Jimmy, vipi ndugu yangu, mbona kwenye gari haraka haraka?
Naelekea nyumbani.
Umewahi hata siti ya kwako hujakaa hapa, wewe ni dereva.
Namsubiri dereva.
Unaendeshwa leo?
Eh.
Au uendeshi mwenyewe?
Eh.
Ila ulikuja unaendesha.
Yupo dereva anakuja.
Umempigia?
Muona hapa yeye. Anakuja.
Pole.
Asante.
Tuambie kile ambacho kimetokea. Watu hawaamini kwamba Young Africans wamepoteza goli 2-0 leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya, ni kweli wanayanga wamepata mshtuko baada ya kuona tumepoteza goli mbili pasipo majibu yoyote. Lakini hii ni Champions League, hii ni ligi ya mabingwa. Maana yake ni kwamba wanaocheza wote ni mabingwa, na ikitokea umefanya makosa mengi unaadhibiwa ukiwa nyumbani au ukiwa ugenini, kitu cha kawaida. Lakini mimi niwaambie tu wanayanga kwamba hili kundi bado, kwa namna ambavyo mimi nimeliona, kundi bado kabisa, sababu anayeongoza na points 3, wanaofuata na pointi moja moja. Maana yake sisi mechi inayofuata tukishinda kule Algeria, maana yake tunakuwa na points 3. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta sisi tunakaa pale nafasi ya pili mechi inayofuata. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama unajua mpira wa miguu, kama unajua hesabu za kwenye makundi, maana yake ni kwamba nafasi bado ipo wazi kabisa. Isipokuwa tumepoteza, tumekubali kwamba leo tumepoteza, na wanayanga lazima tuwape pole, waliitika uwanjani, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa kwenye upande wetu.
Unaamini wapi ambapo pengine leo mliteleza? Wachezaji wanaonekana kutawala mpira dakika 60 zile za mwanzoni, lakini baada ya goli la kwanza tu mambo yakabadilika.
Nadhani individual mistakes zimekuwa nyingi, makosa ya baadhi ya wachezaji ndio yametugharimu. Sababu kama ukiangalia namna ambavyo tumefungwa goli la kwanza na la pili, unaona kabisa ni individual mistakes. Tulienda kushambulia, tukashambulia wengi, lakini wale waliofanya counter attacks mwisho wa siku tukafungwa. Kwa hiyo tumeshaona, na nadhani mwalimu naye pia ameona, na ni mwalimu mpya, lazima tuelewe kwamba naye yupo kwenye sehemu ya kuwatazama wachezaji hawa na kujua yupi ana ubora upi, kwa sababu bado hajapata muda mrefu wa kuweza kukaa na wachezaji na kumjua kila mtu kwenye ubora, ana ubora kiasi gani kwenye eneo gani. Na ndio maana hata ametumia muda mwingi kufanya substitution, kwa sababu alikuwa anajaribu kuleni ili aweze kujua ni nani nimbadilishe ili niweze kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani tujaribu kwanza kumpa muda na kuvumilia mpaka mechi ijayo, kwa sababu kuna kipindi hapa kirefu kidogo kitapita almost wiki 2, maanake tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanayanga wasikate tamaa, bado hii timu yetu inaweza ikafanya vizuri na tunaweza tukawastaajabisha watu wengi.
Mechi ya tatu Jimmy hii.
Ni kweli mechi ya tatu kwa Yanga ni kitu ambacho ikiwa yani kwa Yanga tumeshtushwa.
Haijawahi kutokea. Timu hii ya hivi karibuni.
Tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu sio kawaida kufungwa mechi tatu. Tumepokea kwa mshtuko, lakini tutarudi tukiwa tuko vizuri. Yeah.
Matumaini anaweza kwenda kufufukia Algeria.
Yeah, tumefuatilia hiyo mechi ya Mazembe na MC Alger. Tumeona kabisa kuna uwezekano sisi tukaokota points 3 huko huko ugenini. Hii inaonekana sasa hivi haina ugenini wala nyumbani. Yeyote anaweza popote, yeyote anayeweza kufunga anachukua points zake 3. Kwa hata sisi tunaweza kwenda kuokota kule Algeria. Ni sisi wenyewe kujipanga na mashabiki kuendelea kuwa wavumilivu. Huu muda sio sasa kumdisappoint mchezaji au kumnyoshea kidole mtu yoyote, ni kusubiri kuona tunakwendaje kujipanga ili tuweze kupata matokeo kwenye hiyo mechi inayofuata.
Shukrani sana.
Asante.